Shogile, hakuna muda mwingine mzuri wa kurevenge kama kipindi upo na mimba. Unaona yale mambo yote yenye ulikuwa unaambia babako fanya ili, anajifanya elewi. Ukimwambia kufanyia kitu anajivuta miaka 6. Jamani, angalia taa imechomeka, ibadilishe, atakaa miezi 5 ndo akubadilishe hiyo taa. Fani haifanyi, utapigwa na joto mwenzangu mpaka unachubuka, ndo hajatengeneza hiyo fani. Sasa ukipata mimba shogile, lipiza. Shosti, lipiza mwenzangu, ikiwezekana itisha ndovu, mwambie unataka kunusa ndovu, sijui hata mtoa wapi huyo ndovu, na umwambie hutaki kwenda kichakani, amlete ndani ya nyumba. Sijui unanielewa shogile langu. Ukishika mimba jamani, lipiza lipiza mama, lipiza. Mwambie jamani, unataka kwenda akutafutie kipepeo chenye rangi moja mwili mzima. Unajua kipepeo butterfly. Mwambie you only want a butterfly, na ilete ndani ya nyumba, na huyo kipepeo asio amekufa akae hapo ndani ya nyumba awe anakupepea. Ya nakwambia wewe shogile, ukipata mimba lipiza. Shosti, hata ukijisikia kuitisha panda, itisha panda. Sijui atamtoa wapi huyo panda, tajua mwenyewe na watu wa kwao. Mtoto anataka kwenda kuswimu katika Atlantic Ocean hiyo, nendeni mkaswimu Atlantic. Akifreeze atajua yeye, maana si yeye ndo alikupeleka huo Atlantic Ocean. Mwambie jamani, wewe bwana, ukipata mimba shughuli lipiza. Huo ndio muda ambao unao sahihi. Haizi fanya mwe mwe mwe. Ah, yes jamani, lipiza kieleweke shosti.